Yes, mtazamaji wa Dribo Sports, tisha sana. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni Brian James. Hapa nipo kwa mzee wa mfalme wa Maokoto, si mwingine ni Dominic Salamba, mtaalam masuala ya soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Si tu masuala ya soka bali masuala zima ya usajili na mengineyo yote yeye pia anahusika nayo. Na hapa niko naye siku ya leo kuzungumza mawili matatu katika michezo yale ambayo yamejiri hasa nchini Tanzania, kubwa zaidi watani wa jadi Simba na Yanga ambao wapo klabu bingwa, lakini pia Singida Black Stars na Azam kombe la shirikisho barani Afrika. Muda mrefu sana tujaonana kaka Salamba.
Ni kweli kijana wangu, naona sijakuona umepotea, sio nikajua pengine umeukimbia mji.
Mna mimi nipo, kurudi Songea bado sana.
Bado sana eh.
Bado sana, mimi bado nipo da.
Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Kasalamba, kwanza nataka nianzie kwa upande wa mnyama. Mara baada ya draw kuchezeshwa wameonekana mashabiki na wadau baadhi kwamba sisi kundi letu angalau tuna unafuu, wenzetu wapo kwenye wakati mgumu. Je, kwa upande wako na maoni yako unadhihirisha hili kwamba kweli Msimbazi amepata mchekea?
Hapana, nafikiri mashabiki wengi wa soka walichokifanya wameangalia majina versus uwezo wa timu. Ukiangalia ukasikia Ahly Egypt, ukasikia FAR Rabat Morocco, ukasikia JS Kabylie Algeria, alafu ukaja ukasikia let's say Esperance Tunisia, ukasikia pengine Petro Atletico Angola, ukasikia pengine nani Stade Malien Mali. Unasikia kwamba mbona kuna timu nyingi za kutoka Afrika Kaskazini. Kwa hiyo ndio watu ikawapatia ule unafuu pasipo kuangalia soka sasa limebadilika sana. Soka sasa hizi liangalia ukanda, linaangalia uwekezaji na nguvu ambayo uko nayo kwa maana ya timu. Ndio maana tumeweza kushuhudia timu kama Mamelodi ikidominate kwa wakati fulani na kuweza kupata matokeo bila kujali kwamba wako South Africa au wako wapi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia maandalizi na ubora wa timu na sio kuangalia timu imetokea nchi gani. Haya yalikuwa ni mambo ya zamani kwamba pengine ukipangwa na timu kutoka Afrika Kaskazini hesabu kama vile unakuwa umetoka, lakini kwa siku za karibuni hapana, kwa sababu nguvu ya kiuchumi imeimarika katika ukanda nyingi za Afrika, lakini pia tumeweza kushuhudia hata baadhi ya wachezaji kutoka kwenye hizo ligi wananunuliwa na ligi zetu. Leo Simba wamechukua mtu Tunisia, Yanga wamechukua mtu Tunisia, Azam walichukua mtu kutoka Algeria. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kwa mpira wa saizi hatuangalii tu majina, tunaangalia uwezo wa timu katika mashindano husika na ambapo timu ambayo inaweza ikajipanga ili ipate matokeo katika mechi husika.
Nadhani umeiona vizuri Simba msimu huu kwenye ligi ya ndani, lakini pia ligi ya nje, nikimaanisha CAF Champions League pamoja na NBC Premier League, mashindano mengine madogo madogo ambayo wamecheza. Bila shaka umeiona kwa uzuri. Je, Simba ina utofauti gani hasa na msimu uliopita ambayo sasa inatamani kurudisha heshima ya kuleta kikombe cha ligi kuu, kikombe pia cha CAF kama ikiwezekana? Labda kuna utofauti gani ya mwaka huu?
Mimi ukiniambia nizungumzie utofauti, nilichokiona ni kuchangamka, lakini sio kwa maana ya ubora. Ubora wao uko pale pale. Bado sijaona timu ikiwa bora zaidi, kwa maana sijaona utofauti wowote kwa maana ya kimbinu, kwa maana ya uchezaji. Ni Simba ile ile tu, lakini kidogo imejitahidi watu kuweza kujitoa. Yaani kama kuna morali imeongezeka kidogo tofauti na mwanzoni mwa msimu au mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini kwa maana ya performance bado hapo kwenye the same performance, sijaona cha tofauti ambacho pengine unaweza kaja kusurprise katika msimu huu. Na ndio maana nikasema kwamba bado wako pale pale, hawajasogea kwa maana ya kutaka kukaribia ubingwa, kwa maana ya kutaka kuja kuondoa ufalme wa Yanga, kwa sababu naiona kama Yanga, naiona kama Azam na Singida ni kama wako mbele zaidi kuliko Simba, ingawaje ligi na mambo mengi tunafahamu, na kuna wakati timu inaweza ikapata matokeo. Hizi timu mbili kubwa haijalishi ziweze kuwa na wachezaji bora ndio pengine zichukue ubingwa au atakuwa nafasi ya pili. Wana mambo mengi ambao wanajivunia, wana nguvu kubwa, lakini kwa maana ya quality nitakwambia ni Yanga wana ubora zaidi, nitakwambia Azam ni bora, nitakwambia Singida ni bora, alafu atakuwa anafuata Simba. Kama nataka nizungumzie yani performance na ubora wa timu.
Simba kwa performance yake na kundi lake, unaiona Simba ikitoboa robo finali?
Inawezekana kwa sababu kwanza ligi yetu imepiga hatua siku za karibuni, lakini pia Simba wana namna ambavyo wanaweza kucheza hii michezo. Yaani saikolojia yao inakuwa iko much more positive kwenye hizi mechi. Wakati mwingine unaweza usiwaone wazuri kwenye ligi, lakini kwenye klabu bingwa wanabadilika na kuweza kujitoa kwenye hii michuano. Kwa hiyo nafikiri kutokana na hiyo experience na matumizi mazuri ya uwanja wao nyumbani, nafikiri wanaweza wakafanya kitu kwenye michuano.
Kwa hiyo Simba wanaweza kufanya kitu kwenye hii michuano. Kuna jambo ambalo lipo hapa kuhusiana na golikipa wao nambari 1, Musa Pinpin Camara ambaye anakosekana katika mechi kadha wa kadha, lakini inasemekana kwamba ni mgonjwa, wengine wanasema hapana, Kwa namna ambayo inaendelea kwako, labda tuanzie kwanza kukosekana kwa mchezaji huyu hasa Simba kwenye mashindano makubwa makubwa ambayo anakwenda kucheza ikiwemo ligi kuu yenyewe, lakini pia CAF Champions League. Unadhani hakuna athari yoyote ambayo Simba anaweza kaipata?
Kwenye ligi sioni athari yoyote ukitoa mechi za Yanga na Azam na Singida, kwa sababu hizi ni mechi kubwa, lazima una kipa ambaye anaweza akafanya vitu vya utasema akawa ana extra energy au extra capability ukompea na wenzake ambao wapo. Lakini mechi nyingine hizi Simba anaweza akacheza na golikipa yoyote akapata matokeo. Lakini pia na kwenye klabu bingwa ni pengo pia, kwa sababu Yakubu ni kipa mzuri lakini bado hajaprove, bado ni kijana, kuna vitu vingi anatakiwa endelee kujifunza ili aweze kuwa bora. Kwa hiyo kukosekana kwa Kamara kutawagharimu katika mechi za kimataifa, lakini pale ambako watakutana na timu kubwa wenzao ambao wanawania ubingwa katika msimu huu, inaweza kaenda ikawaletea shida, kwa sababu ya kuna vitu ambavyo Yakubu atakuwa na vikosa ambavyo Kamara anavyo.
Sasa twende kwa hawa wadogo hapo hapo, kabla tujaondoka kwenda sehemu nyingine, tufanye Simba ni mdogo wake Singida, naye pia kwenye kombe la shirikisho unampa nafasi gani labda kwenda zaidi kusonga mbele?
Na nafikiri kwanza kwa upande wa Singida hata na Azam, mimi siwadai kwa sababu Azam miaka 17 ndio wanaingia hii hatua kwa mara ya kwanza. Lakini ukiangalia Singida ni timu ngeni, haina misimu mitano sita inaingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wenyewe tu kuingia tu makundi kwao ni mafanikio. Kwa hiyo hapa sasa wapo kwenye ziada. Unaona? Yaani wapo kwenye ziada, ni kama wewe labda leo umeenda kufanya biashara yako, faida yako ilikuwa ni shilingi 50, sasa upo kwenye 60. Kwa hiyo ni ziada imeongezeka yani. Au kama ni dereva bajaji ameshapambana, amepata hesabu yake, amepata hesabu ya bosi na bado wateja wapo, hiyo inakuwa ni ziada. Kwa hiyo ikipatikana sawa, isipopatikana huwezi kulaumu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya ni mwanzo mzuri kwa upande wa Singida na kwa upande wa Azam, na binafsi siwezi kuwadai, ingawaje kuna kazi kubwa, kwa sababu nimeangalia makundi yaliyopangwa sio makundi ile mama, na wao bado hawana experience ya hii michuano, kwa maana kwenye hatua za makundi. Kwa lazima uweze kuheshimu makundi, lakini pia ujue kwamba itawalazima wakati mwingine waweze kupata madhara ili wajifunze kwa wakati mwingine.
Lakini labda neno lako sasa kwa timu hizi ndogo ndogo ambazo zimeingia kama Azam, Singida, hasa jambo gani walibebe zuri ambalo imebidi wachukue kama uzoefu ili angalau inaweza kusaidia huko mbeleni?
Nafikiri kubwa ni kutengeneza imaya katika michezo za nyumbani, kwa maana lazima utengeneze ngome yako. Na michuano ya Afrika moja siri yake kubwa ni kufanya nyumbani, yani usifungike. Leo tunazungumzia hao Ahly nani nani, ukiuliza mara ya mwisho lini alifungwa kwake, unaweza usikute. Yaani dakika 90 akafungwa Egypt au akafungwa pengine ambaye alifungwa na Mamelodi. Baada ya miaka mingapi unaweza kuta haipo. Wamekuwa wazuri sana Berkane na timu nyingine. Kwa hiyo na sisi fike hatua tutengeneze hiyo total dominance. Kama tukio nyumbani yoyote akija afungwe. Lakini jambo la pili lazima ujue kwamba ili michuano ambayo anataka wachezaji wao wana utimamu na umakini wa 100%. Yaani hapa ndio unakwenda kutumia uwezo wako wote wa timu. Sio mechi ambazo ukiingia pengine unacheza chini ya kiwango kama kwenye ligi. Wakati mwingine kwenye ligi unaweza ukawa huko vizuri lakini bado ukasekiwa alama 3 ukapata alama 1. Huku ni lazima uwe fit kwa maana kimbinu, lakini pia na kiutimamu na kimaarifa ili upate matokeo. Kwa hiyo lazima wajitoe, lakini pia watengeneze hiyo ya total dominance katika viwanja vyao vya nyumbani.
Sawa.